Na maana ya kuwa yuko katika talaka rajia ni kwamba huyo mwanamke na huyu mwanamume bado katika sheria wao wana ahkam zaujia, ni kama kwamba wao bado ni mke na mume. Mwisho wa jambo ni kwamba bado ni sunna wao wakae pale pale pamoja, hata kama mume analazimika atoke katika rumu au katika bedroom ambayo atalala mwanamke, lakini ni vizuri zaidi wabaki pale pale katika nyumba moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba wao nikaha yao haijakatika kiukamilifu, pamoja na kuwa ametoa talaka mwanamume, lakini bado talaka yao haijakatika kabisa, haijakuwa bain kama tutakavyoeleza katika halaka zinazokuja. Hiyo ni moja, kwa kuwa wao nikaha yao haijakatika, na kwa kuwa nikaha yao haijakatika ni kumaanisha kwamba wao wako katika ahkam zaujia, wao wanatabiriwa kama kwamba bado ni mke na mume. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, hikma yake ni kuwa yule mwanamume na yule mwanamke wabaki pale pale ili iwe ni rahisi wao kurudiana, kwa sababu watakapokuwa wanaishi pamoja, pamoja na kuwa muashara zaujia hakuna, lakini bado kuna ihtimal, kuna matarajio ya kuwa yule mwanamume kila akimwona yule mwanamke pengine bado moyo unamtuma, au yule mwanamke bado kila akimwona yule mwanamume moyo unafanya nini? Unamtuma. Inakuwa ni wepesi kwa wao kufanya nini? Kurudiana. Hiyo ni hikma ya sheria ya Kiislamu. Bali wanazuoni wanasema kwamba inapokuwa mwanamke na mwanamume wameachana talaka moja ama mbili, na bado wana talaka moja ama bado wana talaka mbili, yani kwa ufupi ikiwa ni talaka rajia, baada ya kuwa wao waishi pale pale nyumbani pamoja, wanasema ni vizuri na ni sunna yule mwanamke awe atajipamba pamba na ajirembeshe rembeshe na ajibodoe bodoe, awe mara kwa mara afanya nini? Yuamchuna chuna yule mwanamume, yuamkera kera, yani yuampita pita pale kwa mbele. Na si unajua mwanamume kitu kidogo tu tayari huwa kishamchemsha. Kwa hiyo akijitia tu zile madongo zao, mara moja mwanamume anaweza kurudi nyuma na akatamani akamba, basi mke wangu, wallahi mimi hata kukuacha wewe nimekonda, na hata sijui mwanamke kama wewe mimi nimekuachia nini. Kwa hiyo ni shetani tu mke wangu, lakini mimi sikutarajia kukuacha. Kwa hiyo tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, tufanye nini? Turudiane. Asa mume wangu, wewe hujui mimi nilivyoteseka katika siku mbili hizi, ilivyokuwa umeniambia nimekuacha. Haya, mimi nishafanya nini? Nishakuregea. Hiyo ndiyo hikma ya sheria.